Kama ni ngumu kwangu. Nimezoea kupokea ujumbe mpya kwa kila group, uwe mmoja. Sasa hii ni yenu na hii hakuna mtu nimefundisha hii kweli, hakuna makuhani. Sasa hii yako ndio utakuwa unatumika na, kwa sababu hakuna makuhani nimefundisha hii ujumbe, na sifundisha kwa sababu ati mko wawili, fundisha kwa sababu mko wengi. Mungu analeta ujumbe. Sasa huu ujumbe ambao mimi nafundisha hapa ndio ujumbe ambao ni msingi wa ukuhani wako, kwa sababu kila mtu anapokuja hapa Mungu ananipa ujumbe wao. Ningetaka ningerudia yale niambia Henry, yale niambia hao, ningerudia tu, lakini sirudi. Ninatoa ujumbe ambao Mungu amenipa kwa ajili yenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hayo ndio nafaa ujue, huyu Mungu wetu kuna wakati ananipiganga kona, mimi nafuata yeye, anapiga kona, mimi nakuja naangalia yeye, hakuna. Sasa nafika kwa kona nashindwa ako wapi. Hata Yesu kuna wakati alikuwa natoroka wanafunzi wanajificha, wanauliza si anayopita huko ng'ambo, ndio nafuata, mko naye. Hata kuna wakati Mungu mwenyewe alihepa mwanaye Yesu mpaka sasa Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? So ukijihisi mission imekuacha, ukijihisi mke wako amekuacha, ukihisi bwana wako amekuacha, lilia Mungu, muulize Mungu wangu uko wapi? Atasikia, anasikia. Wakati Kaini aliua ndugu yake, akadhani ameweza, ati ilikuwa kwa kichaka, akafikiria hakuna mtu anaona. Mungu akamuuliza, Kaini, ndugu yako yuko wapi? Naye amjibu mara moja, uliniweka kuwa mtumwa ama askari ya ndugu yangu. Na mimi ninasikia sauti yake ikilia. Mungu anajua kila mmoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nafikiria tutaka kufika hapo Henzo, unaweza kuomba kwa injili hiyo, alafu tuendelee.
Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante, asante kwa injili ambaye Mwenyezi Mungu Baba Profesa huyu Mwenyezi Mungu ametufundisha, amefunza sisi wote ambao tuko hapa tumesikia hii injili. Utubariki kwa sababu wewe ni Mungu. Hata pia nawe umbariki kwa sababu Kristo Mtakatifu ametufundisha mambo yote ambayo na mabaya pate kushindwa. Baba anapoingia kwa kazi hii, Kristo Mwenyezi Mungu akitekeleza uwe mtu wako. Mambo machache ni safi na na
Amen.
Najua maombi yangu tofauti.
Asante.
Mimi siwekangi mafuta ndio nahubiri, hapana.
Wakati
Sijawaombea. Huwa nahubiri kwanza ndio naweka mafuta alafu naomba. Sasa nataka kuombea. Niruhusu niwaombee sasa. Okay, thank you. Kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, Mungu ishie milele. Watumishi wako wako hapa, nami nimesimama hapa. Kwanza najiombea mwenyewe uweze kuniondolea uchafu wote ambao unaweza kuwa katika maisha yangu na katika moyo wangu. Pia nawaombea waondolee uchafu wote ambao umo katika maisha yao na mioyo yao. Wale ambao wamehusika wa kazi hii pia nawaombea uweze kuwaondolea uchafu wote ambao wanaweza kuwa nao tunapofanya kazi hii kwa ushirika wa pamoja. Roho Mtakatifu na kualika sehemu zile ambazo sisi hatuzielewi uweze kuzitenda na uweze kutuombea. Kristo na kualika ukachukua utumishi wako ukaanza kutembea nao. Na Mungu, hii ni kazi yako ya ukuhani, na kabidhi hao watumishi wako, wabariki vile wamefika Nineve, wabariki wanaporudi nyumbani, wabariki wanapofanya kazi zako, wabariki wanapoenda nje kufanya kazi hizi, kwa sababu wewe ni Mungu. Kama wana ulemavu aina mbalimbali, Mungu usiuangalie huo, bali angalia imani yao, kwa sababu Yesu alisema imani yako itakuponya. Baba, na wakabidhi mkono mwako nikiamini ya kwamba utatenda, na naomba nikiamini ya kwamba walieanza kazi ya ukuhani katika mji huu, Baba Daudi Paulo na Mama Rebeka, wakaniwachia hii kazi. Ewe Mungu, naomba ukaweze kuniongoza ninapoombea utumishi wako, iwe ni wewe unatenda.
Baba, wabariki wanapoondoka hapa kwenda nyumbani, utakuwa Mungu wao. Mipango mbalimbali ambayo itakuwa nyumbani, kama ni mwovu shetani aikataweza kushindwa, ajali za aina mbalimbali nakataza kushindwa.
Shindwe. Shindwe.
Ewe Mungu, katende kazi zako kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu.